Jumapili tulivu kabisa tarehe 12 mwezi wa 5 2019, ni kukaribisha katika ukurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mzalendo likipambwa na habari kubwa inasema mkataba Simba Sports Club wa mvuruga Aussems. Na habari nyingine nasema nani ni nani Uingereza leo? Habari kamili katika ukurasa wa 12 na 13. Habari nyingine katika gazeti nasema Amri Saidi amvaa Zahera. Habari nyingine katika gazeti nasema Mecky Maxime atoboa siri. Ni siri ipi anayotoboa? Basi nunua gazeti lako hili la Mzalendo uweze kujua kwa undani zaidi. Na katika gazeti hili kuna msimamo wa ligi kuu ya Uingereza ambapo Manchester City anaongoza akiwa na pointi 95, Liverpool akiwa na pointi 94 wakiwa wamecheza michezo 37 wote. Man City, Liverpool wanavyochuana. Tukiachana gazeti hilo, gazeti jingine, gazeti Jamvi la Habari lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Zahera afunguka. Afunguka kuhusu nini? Ni kipigo juu ya Biashara United kule mkoani Mara katika uwanja wa Karume. Na habari nyingine katika gazeti nasema tunataka pointi 3, yasema Coastal Union. Habari nyingine katika gazeti nasema tetesi za soka, wakala atia uzito uhamisho wa Pogba. Na habari nyingine nasema Ozil kusalia Arsenal hadi 2021 na Hazard sokoni. Hilo ni gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti jingine ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema moto utawaka ubingwa England leo. Na ratiba ya leo Jumapili Mei 12, 2019, Brighton itacheza na Manchester City, Liverpool kucheza na Wolves, Burnley kucheza na Arsenal, Leicester kucheza na Chelsea, Manchester United kucheza na Cardiff City, Tottenham kucheza na Everton. Muda wa michezo hii ni saa 11 kamili jioni. Mechi zote zitachezwa muda mmoja, dakika 90 zitaamua bingwa kati ya Manchester City au Liverpool. Hapa tayari kuna ratiba ya sita bora. Utaweza kununua gazeti lako ili kuweza kujisomea ile sita bora au msimamo wa ligi kuu ya Uingereza. Na tayari hizi hapa tatu zimekwisha kushuka daraja. Zilizoshuka ni tayari Cardiff City katika nafasi ya 18 wakiwa wamejikusanyia pointi 31, Fulham nafasi ya 19 wakiwa wamejikusanyia pointi 26 na Huddersfield nafasi ya 20 wakiwa wamejikusanyia pointi 15 tu. Hadi sasa ligi kuu ya Uingereza ikiwa inafikia tamati. Gazeti jingine ni gazeti Mtanzania likipambwa na habari kubwa inayosema Aussems amvulia kofia Maxime. Na habari nyingine nasema Matola husika kipigo cha Yanga Musoma, habari kamili katika ukurasa wa 21. Pochettino ataka bilioni 50 kuhamia Juventus, habari kamili katika ukurasa wa 23. Ni gazeti la Mtanzania likiwa limepambwa na habari hizo kubwa. Na gazeti jingine ni gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo, gazeti Dimba likipambwa na habari kubwa nasema Yanga yarudi tena ligi kuu, yakili Lipuli iliwavuruga kisaikolojia. Na habari nyingine nasema Makambo atoa masharti magumu kuhama Yanga, habari kamili katika ukurasa wa 2. Simba yatuliza mashabiki wake, Mbelgiji aipangia Azam kikosi cha mauaji, habari kamili katika ukurasa wa 2. Na habari nyingine nasema Okwi asema bado nipo sana Msimbazi. Na habari nyingine inasema Kakolanya sasa ashindwe mwenyewe. Na kocha biashara ampasha Zahera amesema namna gani? Basi nunua gazeti lako hili la Dimba uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Solskjaer kumshusha Ronaldo, habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Bingwa Jumapili tarehe 12 mwezi wa 5 2019. Tukiachana gazeti hili katika upande wa mbele, ukurasa wa mwisho wa gazeti la Dimba unapambwa na habari kubwa inayosema mwisho wa ubishi, Liverpool Man City lazima kieleweke. Ni leo ligi hiyo ikiwa inahitimishwa. Ronaldo afikia rekodi Juve ikitandika mtu. Hilo ni gazeti la Dimba. Tukiachana gazeti la Dimba, basi gazeti jingine, gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inasema Aussems versus Zahera, mambo mazito. Sikieni alichokisema Kagere, Makambo patachimbika. Habari nyingine katika gazeti nasema picha ndo linaisha. Ni ligi kuu ya Uingereza almaarufu kama EPL. Tukitaka kujua leo nani atakuwa bingwa kati ya Manchester City na Liverpool. Samatta bado saa tu.
Ni kuhusiana na kitu gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema nyota Simba aweka rekodi. Rekodi gani hiyo na nani huyo ambaye ameweka rekodi? Gazeti likiwa linasema nyota Simba aweka rekodi. Habari nyingine nasema Ninja Feitoto waigomea Simba. Waigomea Simba kufanya nini? Basi nunua gazeti lako hili la Mwanaspoti Jumapili tarehe 12 mwezi wa 5 2019 kujua kwa undani zaidi. Na upande wa mwisho gazeti la Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa inasema the end. Mastering Klopp Pep ngoma ya malizwa kibabe. Ni leo Jumapili zitakapokosa shuka dimbani kwa ajili ya kuwania pointi 3 kwa ajili ya kujua nani atakuwa bingwa kati ya Liverpool na Manchester City. Na tetesi za masaa juu katika ukurasa wa 11, Sancho agomea dili la kutua Manchester United. Na gazeti jingine, gazeti Sport Extra Jumapili yenyewe likipambwa na habari kubwa nasema mastaa hawa 15 uhakika Yanga. Hapa kuna baadhi yanasema kuna Makambo, Yondani, Shishimbi, Ajibu, Feitoto. Dr. Mshindo Msolla asema safari hii hakutakuwa na udalali wala cha juu kwenye usajili. Habari nyingine katika gazeti nasema Yanga yapewa kiungo wa Kagera. Simba kufanya surprise ya mzungu da. Na habari nyingine katika gazeti nasema Simba waionyesha Azam bao 3 da. Mtibwa kuibeba Yanga mechi za Simba. Na habari nyingine nasema hii ni exclusive, Tambwe afunguka kulogwa na ngoma. Ubishi EPL kuisha leo. Liverpool versus Wolves saa 11 kamili, wakati Brighton ikicheza na Man City saa 11 kamili na Burnley akicheza na Arsenal saa 11 kamili jioni. Mechi zote hizi zinachezwa muda mmoja ili kuepusha kupanga matokeo. Basi gazeti la Sport Extra ndio linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo, lakini kabla tujaondoka tuangalie zile katuni katika magazeti ya leo. Katuni ya kwanza ipo katika gazeti la Dimba ambapo kuna katuni hii ya kijio chetu. Hapa kuna Simba anaonekana amepigwa, amechanganyikiwa kidogo hapa. Anasema nilijua tu, yani juisi ya miwa siiwezi mimi. Basi huyo ni Simba baada ya kupata vipigo mfululizo kutoka kwa timu hii ya Kagera Sugar. Katuni nyingine ipo katika gazeti la Mtanzania ambapo kuna katuni hii ya Wakudata. Wakudata bwana yuko hospitali, amempeleka mgonjwa. Basi daktari anauliza, mbona mgonjwa anatoa povu mdomoni? Wakudata anajibu anasema, nimenywesha sabuni lita 2 tu. Daktari akamgeukia kwa spidi kali sana hadi miwani kachomoka, akasema eti nini? Ah, daktari si ulisema damu yake chafu? Kwa hiyo baada ya kuambiwa kwamba damu yake chafu, yeye akaamua kuchukua uamuzi wa kumnywesha sabuni lita 2 ili aweze kusafisha damu. Hiyo ndio Wakudata bwana. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana na Jumapili njema.